Imekuwa siku yenye furaha kuanzia kwa nyimbo, densi na maonyesho mbalimbali katika bustani ya Uhuru Gardens, kaunti ya Nairobi. Uwanja huo ukionekana kujaa watu mbalimbali, wake kwa waume, vijana kwa wazee, wote kwa nia ya kusherehekea sherehe za Jamhuri. Wasanii nao hawakubaki nyuma katika kuhakikisha kuwa umma ulitumbuizwa vya kutosha, kwani waliongoza nyimbo bila kukoma, zikiambatana na densi za aina tofauti. Rais kwa upande wake akionekana kufurahia nyimbo zile hata zaidi.
Nayatangazia mataifa, kuna dawa na waipokee. Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, kuna dawa.
Sherehe za leo pia zimejumuisha kuwekwa wakfu na kubarikishwa kwa bendera mbili, moja ikiwa ni ile ya kirais kwa wanajeshi wa kambi ya angani ya Wajir.
And their duty to uphold laws and institutions which the providence of God has called them to obey. We, following these ancient honored customs, stand before God this day and ask for his blessings on these colors and standards. We pray that they may be an abiding symbol of our duty towards our president and our country.
Mheshimiwa Rais hivi sasa akielekea kumkabidhi atakayebeba bendera ya rais ya kituo cha jeshi letu la wanaanga cha Wajir na kuhakikisha ameshika vyema bendera hii na kupeana heshima yake kwa bendera hii na kuelekea upande wa pili kuweza kumkabidhi afisa atakayebeba bendera iliyo fahari ya kituo cha wanaanga cha Wajir na kuhakikisha kwamba ameshika vyema bendera hii na kuweza vile vile kupeana heshima yake kwa bendera hii.
Maonyesho ya kikundi cha jeshi la wanahewa nayo yalifuata, ambapo ndege tofauti na zenye wajibu tofauti katika kutekelezwa kwa majukumu ya kijeshi yalipeperushwa angani, kila moja kwa mtindo wake maalum.
Majeshi yetu ya ulinzi, ndege ambazo hutumika kuweza kushambulia maadui wetu. Marubani hawa wameweza kujiondoa katika mfumo huo ili Mheshimiwa Rais kuweza kutuletea maonyesho ya moja kwa moja mbele ya jukwaa lako Mheshimiwa Rais.
Immaculate Karimi, Undugu TV.